Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta. Kuelekea mchezo mkubwa wa dabi ya Kariakoo, dabi ambayo inasisimua hisia nyingi za mashabiki mbalimbali katika nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. E bwana, wewe unaamini chama lako leo litaibuka na ushindi wa magoli mangapi? Aidha ni Simba ama ni Yanga? Wewe kama shabiki wa Yanga au shabiki wa Simba, shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na kile ambacho timu yako inaweza ikafanya katika dabi ya siku ya leo, dabi kubwa kabisa ya katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, dabi ambazo inakutanisha timu za Kariakoo, dabi ya Simba na Yanga, ambapo mchezo utapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 11 katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo Simba na Yanga zitakutana na kuvaana vikali katika dabi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Bwana, shuka eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na mchezo wa leo ambao utapigwa katika benja la William Mkapa. Sasa habari kubwa ambayo tunakufikishia mezani leo ni kuhusiana na kile ambacho aliyekuwa afisa habari wa Yanga Sports Club ndugu Haji Sunday Manara ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na mchezo huo wa dabi ya Kariakoo ambao utapigwa jioni hii ya leo. Amefunguka katika moja ya mitandao yake ya kijamii akisema ya kwamba mechi hizi wala hazitabiriki, zina mauzauza mengi mno. Nakumbuka kuna mechi moja Makolo waliiba maiti ya mtoto kisha mganga akawa anakaa naye nyuma ya goli wanaloshambuliwa. Yanga hawakupata kitu siku hiyo. Mganga alikuwa kampakata yule mtoto maiti kama yuko hai. Yanga wakishambulia anamminya kende maiti, mechi ikaisha bila bila. Wala msisubutu kuiwekea dhamana hii mechi hii. Tukute wanaocheza ni majini, sisi tunawaona wakina Mwamnyeto na Chama, kumbe sio wakina Chama, ni majini. Ndicho anachosema ndugu Haji Sunday Manara. Ila inshallah dua zangu zitakubaliwa leo, tunashinda hii mechi, akimaanisha kwamba Yanga Sports Club inashinda mechi hii ya dabi ya Kariakoo, ambapo ikumbukwe kwamba Simba na Yanga kwa hivi sasa zina alama sawa, zote zina alama 18, ijapokuwa Simba ana kipolo kimoja na kipolo hicho ndicho anacheza na Yanga Sports Club, na hivyo wanakuwa wako sawa katika mechi zao walizocheza. Sasa wewe kama shabiki wa Yanga ama Simba, shuka hapo na kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana na mchezo wa leo. Je, chama lako litaibuka na ushindi wa magoli mangapi leo? Shuka hapo katika eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.